Natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Wajumbe wa bunge maalum la katiba wanaowakilisha watu wenye ulemavu katika bunge hilo wamesema katiba ijayo ina wajibu wa kutambua haki za msingi za wanawake na walemavu kutokana na haki hizo kutopewa kipaumbele kwa muda mrefu. Wakizungumza leo na Kurasa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania mara baada ya kukutana na mtandao wa wanawake katika masuala ya katiba, wajumbe hao wamesema mlemavu amesahaulika katika kutimiziwa haki zake za msingi, jambo ambalo lisipoingizwa katika katiba ijayo kuna hatari ya kuendelea kunyanyasika kijinsia.
Na tunahitaji kupigania na kuhakikisha kwamba haki za wanawake zinazingatiwa na wanapata haki zao za msingi, na mifumo na sheria na sera zinakuwepo za kuhakikisha kwamba wanawake wanashirikishwa katika vyombo vya maamuzi.
Na hata ukiangalia katiba ya Tanzania ya mwaka 77, ukiangalia yote ile hamna mahali ambapo neno ulemavu au mtu mwenye ulemavu ametajwa. Na ili tunalipigania sana kuhakikisha kwamba katika katiba mpya inayoingia masuala ya watu wenye ulemavu, tukiangalia watu maalum hasa wanawake na watoto ambao tumekuwa tukinyanyasika mara nyingi kwa sababu tu sisi ni walemavu lakini pia ni wanawake.
Misingi ambayo tunategemea wabunge wote wakiwemo wanawake watapata fursa ya kutokeza sauti zao, yaani pasiwe na wengine ambao wanawaonyesha kama vile bunge lile ni la watu wachache zaidi ya wengi. Kwa hiyo wanawake na hata wanaume kwa ujumla wao waweze kuwa na usikivu na kuelezea ajenda iliyowapeleka.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya kimataifa inajishughulisha na masuala ya uwekezaji kwa vijana kifikra ya IYF imeandaa kambi maalum ya vijana kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania kwa lengo la kuwapa elimu itakayowasaidia kubadili mitazamo ya vijana na kuona fursa zilizopo mbele yao. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mshauri na mkurugenzi mkazi wa IYF John Hee Yong amesema taasisi hiyo inatambua mchango wa vijana katika kuleta mabadiliko kiuchumi katika nchi husika iwapo tu watapatiwa elimu ya namna mabadiliko hayo yanavyoweza kupatikana.
Elimu ya ufahamu. Kama ulivyosoma hapa mabango moja, tumeleta kama ujumbe fulani moja tunayofundisha. Tunasema furaha ni kuishi kwa kuishi ladha ya yule mtu. Watu wanapoongea lazima waonje moyo wa mwenzake, basi anaweza kusikia furaha.
Tunakuja kutengeneza mindset za vijana ili ziwe na mtizamo chanya wanapowaza kimkakati na kuweza kuchambua mambo vizuri na kuyapanga vizuri kulingana na kipi kianze na kipi kifuate. Lazima watakuwa wazalishaji wazuri wa ajira, watatengeneza ajira kwa ajili yao na kwa ajili ya wenzao na kuweza kuajiri wengine.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya magazeti ya The Guardian Limited na Nipashe leo imezindua huduma ya kufikisha habari za punde kwa jamii kuanzia hii leo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, meneja masoko wa The Guardian Limited Simon Marwa amesema kupitia huduma hiyo msomaji wa magazeti hayo atatuma ujumbe mfupi wenye neno Guardian au Nipashe kwenda nambari 15501 kwa gharama ya shilingi 100 kwa siku.
Huduma hii ni kwa wateja wetu wanaosoma magazeti ya Nipashe kwa wale wa gazeti la Kiswahili na gazeti la The Guardian ambao ni gazeti la Kiingereza na ambao pia wanatumia mtandao wa Vodacom. Watapata habari zetu kupitia simu zao za mkononi popote pale walipo nchini. Kama mnavyotambua, kampuni ya The Guardian imekuwa ni kampuni ambayo imejiimarisha katika ukusanyaji na utoaji wa habari za uhakika. Kwa hiyo hii itakuwa ni namna nyingine ya kuwawezesha wateja wetu kupata habari za uhakika pindi tu zinapotokea.
Tunafahamu kabisa kwamba gazeti hasa Guardian na Nipashe ni magazeti ambayo ni magazeti ya muda mrefu yenye sifa nzuri na wasomaji wengi sana nchini Tanzania. Lakini habari kupitia gazeti huwa inachukua muda kufika mpaka kwa mlengwa. Hivyo basi, kwa kushirikiana na vyumba vya habari vya magazeti haya mawili yote, Guardian pamoja na Nipashe, tumeshirikiana nao kuhakikisha kwamba watu wanapata habari kupitia simu zao za mkononi moja kwa moja pale ambapo zinatokea, siku yoyote, wakati wowote.
Utajiunga na neno Nipashe au Guardian kwa Kiingereza kutuma namba 15501.
ambayo utapata ujumbe wa habari kila siku. Na kwa sasa hivi itakuwa kwa siku 7 itakuwa ni bure, hautachajiwa hela yoyote. Na baada ya siku 7 utachajiwa shilingi 100 katika kila message.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na murwa kutoka hapa EATV.
Kurasa.